So nikaenda kanisa ya Kiadventista iliyoko Nandi Hills pande ule naitwa Kipsebwo. Nilikaa huko siku ya Sabato. Baada ya batizo nikaenda kwa pasta nikamwambia, hii ni maneno gani iko kwa kanisa hii, kitu ambayo nasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kaniambia, nitaelezaje watoto wangu kwamba Mungu moja hadi mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Nitaelezaje? Na wamesoma. So nikauliza pasta wa kanisa letu, hii ndio imani yenu? Kasema eh. Nikamwambia lakini hii si kweli, hakuna kwa Biblia. Aliniambia atakuja kunifundisha kwangu, na alikuja. Tulikaa mpaka saa 7 usiku tukijaribu kuchambua kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na mahali ambayo inaweza kupatikana katika Biblia Takatifu. Hatukufikia mahali, kwa maana kila kitu ambaye alijaribu kunieleza hayaambatani na Biblia Takatifu. So tukaanza kupitana kutoka hiyo mwaka 2002, nikaanza kuwa na tashwishi. Tukatumiwa walimu kutoka Western wakiongozwa na Pastor Angalia. Mwishowe akatuambia ya kwamba maneno ya utatu iliingia katika kanisa hili la Seventh Day Adventists mwaka 1980, na tukaambiwa tuamini tu, ingawa haiko kwa maandiko matakatifu. Hapo sasa ndio tukatenga, tukasema hata mimi wakati huo nikamwambia huyo pasta, asante sana, kwa maana wewe pekee umetuambia ukweli. Wale wengine wote wanakuja na historia ya Hammurabi, hakuna yule ambaye ametuambia ukweli kama wewe. Niambia iliingia katika kanisa ya Kiadventista mwaka 1980. Bas, na haikukua hapo awali, iliingia 1980 na tukaambiwa tukubali tu, hata ingawa hakuna kwa maandiko matakatifu, tukubali kwa imani. Hapo sasa ndio tuliamua, tukaona sasa hao watu wamepotoka. Ndio tukajua mengi, tukajua ya kwamba kumbe hata kanisa ya Seventh Day Adventist walitupilia mbali fundamental principles, wakaleta ingine inaitwa fundamental beliefs, halafu wakabadilisha hizo beliefs na hizo principles ikawa ingine. Tukawa movement sasa ambayo tunajaribu kutafuta ni mahali gani kanisa ya mzee ilienda ikaenda kando ya mafundisho matakatifu. So mpaka wa leo tuko katika hiyo movement tukitafuta, tukiangalia mahali kanisa ilienda ikapinduka.
Fundamental principles ni gani na beliefs ni gani, na labda utofauti ni gani?
Katika Seventh Day Adventist ya hapo awali, ile ambaye walianza msingi wa Kiadventista, wale wazee, wale viongozi wa kanisa wa mbele walikuwa na 25 principles ambaye ni msingi wa kanisa wakati huo. Ellen White, James White na wengine ndio walibuni hiyo Hiyo principles.
Principles.
Halafu kufika mahali katupwa ikawekwa ingine mpya. Na kuna wakati tulikuwa tukipishana katika hii mafundisho ya utatu, Kuna mwalimu mmoja alitumwa kutoka conference ambaye alituambia, ambao tulipouliza kwa nini kanisa ikabadilisha principles
Kuleta beliefs.
na kulete mafundisho mengine naitwa beliefs, kwa nini walifanya hii? Wakasema ni mwanga mpya, ni mwanga mpya. Basi tukabishana tukisema hata kama ni mwanga mpya, ni lazima kanisa kama kanisa waongelee, wakubaliane kweli ile mwanga wa zamani kumbe imekuwa giza, halafu mwanga sasa wa sasa ndio hii.
Na labda wakati kanisa la Adventista wa Sabato lilibadilisha fundamental principles na ikaweza kuchukua fundamental beliefs. Je, labda kulingana na historia, labda jinsi umeweza kusoma na kuielewa, hao waanzilishi wa kanisa ambao umewataja kina James White na Ellen White walikuwa bado hai ilipobadilishwa ama labda walikuwa wameaga dunia?
Walikuwa wameaga dunia.
Na wakati ilibadilishwa, washiriki wa kanisa waliweza kuuliza maswali ama ilibadilishwa tu na wakakubali wakasonga mbele na hilo fundisho?
Kulingana na vile tumechunguza, ililetwa kisirisiri. Kanisa haikujua, ilikuja polepole kisirisiri kisirisiri mpaka natumai mwaka 1980 ndio ikafichuka kabisa, ikajulikana wamebadilisha. So ninasema kisirisiri kwa sababu waanzilishi hakuna mtu aliswali kuhusu hiyo utatu, mafundisho ya utatu, na hakuna mafundisho kuhusu kubadilika kwa msingi ambaye ilijengwa naye kanisa. Hivyo ninasema ni kisirisiri kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote ambayo ilifanyika kuhusu hii mafundisho mapya mapya, hata kubadilisha principles ya ambayo mimi nasema ni msingi wa kanisa. So ilikuja kisirisiri.
Na je, labda kuna mafundisho gani mengine ambayo labda waliweza kubadilisha pamoja na fundamental principles wakaleta beliefs? Kuna mambo gani mapya pia wameweza kuongeza ama kuondoa?
Naona msingi muhimu ambaye ilibadilishwa ni fundamental principles. Baada ya kuvunja vunja hizo, ikaruhusu sasa mafundisho kama mafundisho ya utatu ambaye inahusu imani yetu kabisa. Mafundisho ingine ikafuata pole pole, ikasemekana ya lazima prophecy ipeanwe kwa njia fulani, si kwa njia ile imeandikwa kwa Biblia. So prophecy wakasema huwezi kufundisha pembe ndogo vile iko katika Biblia, lakini lazima ufunike funike kidogo.
Sasa je, labda kuna athari gani? Kuna athari gani mambo haya kubadilishwa imeweza kuathiri vipi washiriki? Na labda kuna wengine wanaona hata baada ya mambo haya kubadilishwa bado kanisa liko sawa, wanaimba, wanaomba na mambo bado yako sawa, bado Mungu ako pamoja na wao. Je, unadhani ni kwamba kuna athari gani mafundisho haya kubadilishwa na kuendelea kubadilishwa?
Kwa maana Biblia anasema wawili hawawezi kutembea
Wasipoelewana.
wasipoelewana. Hakuna kuelewana ikiwa uelewano yenyewe hayaambatani na amri za Mungu. Ni kusonga nyuma pole pole.
Kwa hivyo katika kanisa la Adventista wa Sabato mamlaka na nguvu zinatoka juu zikiteremka chini.
Washiriki hawana nguvu na mamlaka labda ya kupinga chochote na kutoa maoni katika mabadiliko ya kanisa.
Wakati niliingia katika kanisa ya Seventh Day Adventists, mamlaka ilikuwa natoka chini, natoka kwa kanisa. Kama kuna hoja ambaye viongozi wa kanisa wako naye, mpaka iletwe kwa kanisa, kanisa waongelee na wakubali, ndio inaenda juu. Lakini ukiona sasa mabadiliko ile ilikuja, ni kwamba sasa amri zote natoka juu ikielekea chini. Nataka kuna kitu moja ambayo nilisahau ambayo iliingia kwa kanisa, mafundisho mapya ya wamama kwa wachungaji. Kulingana na neno takatifu haiko hivyo, lakini ilitoka juu ikakuja ikakuja mpaka sasa hiyo imekubalika, haikutoka chini. Na nikikumbuka sana ka 2005 na 7 hapo waliongelea na kanisa wakalikataa.
Mafundisho mapotovu yanapoingia kanisani, unapaswa kuwafundisha kweli ama unapaswa kuondoka? Labda ulipogundua kuna mafundisho ya uongo yanazidi kuingia kanisani, labda ulipaswa kuwafundisha kweli ama kuondoka ndilo jambo la busara?
Kulingana na mimi, tulijaribu kufundisha, tulijaribu kufanya wale washiriki ambao tulikuwa nao wajue hii ukweli na wajue ya kwamba hapa kuna uongo imeingizwa. Na tulipoona hawasikii tukajitenga.
Sasa
Na sitaki kusema tuliondoka,
mlijitenga.
Tulijitenga na mafundisho yao. Sitaki kusema ya kwamba tulianza kanisa nyingine, hatukuanza kanisa, lakini tulipojitenga tunajaribu kurejesha vitu ambaye ilikuwa hapo awali, hapo ambao waanzilishi wa kanisa walikuwa wameweka msingi, ndio tukafundisha hiyo. Na hiyo kwa vile unajua haiwezi kupendeza kanisa mahali ulikuwa, ambao walikuwa wamekubali mafundisho ya upotofu, hawawezi kuchukua kwa upendo. Hii ni kama uasi. So tuliitwa waasi, tuliitwa wameenda kuanza kanisa nchi nyingine, lakini kwa kweli yetu ilikuwa marekebisho.
Kwa hivyo hamjafungua kanisa jipya, ni mnarudisha ile misingi na imani ya zamani.
Ni hivyo, lakini kwa ajili ya organization mpaka tuwe na kitambulisho.
Kitambulisho.
Na ndio sababu tunajiita.